Hivyo juu mimi nilipelekwa Mombasa na kampuni ya kina Moyo yule wa kina Kamoto. Kina Moyo hata sasa hivi ana unaweza call Moyo, najua ni best yako.
Ya
Mpigie sasa hivi muulize kama si wao walinipeleka for free Mombasa. Pigia Moyo, ana ni best yako.
hapa lakini sisi ulichangishiwa 70,000 huyu msichana aende shule afunguliwe kazi.
Mwiti, sahii Mwiti vile unaongea sahii mwenyewe natumia simu ya mkopo. Simu yangu yenye nilikuwa nayo ikapotea, sahii natumia simu ya mkopo. Nimekuwa na shinda Mwiti. Pesa yenye ilichangwa nililipa nayo hizo miezi pesa. Juu nyumba haiwezi fungwa, watoto wanataka kukula.
Kwani nikuulize, ulikuwa unachangiwa pesa ya huyo msichana ama ulikuwa unachangiwa pesa yako?
Precious mwenyewe ako na Mwiti mwenyewe ako na mtoto. Mtoto mara anaenda hospitali, mtoto mara anavaa pampers, mtoto ako na shida mingi Mwiti, huwezi elewa.
Na mimi nakuuliza, si huyo msichana alikuwa amechangiwa pesa afungue biashara ndo aweze ku ease pressure.
Hiyo pesa ilipita kwangu. Mwiti, sikuweza kufungua biashara juu the reason being nilikuwa na shinda hiyo time, na nikalipa nyumba na nikanunua chakula.
Sasa Kawira, huwezi sema, huwezi kuwa unalia kila siku. Sasa ulipewa pesa ufungue biashara, ndio biashara ikusaidie.
Mimi hata siku ya Mwiti, saa hii wewe mwenyewe unajua kutoka simu zangu zipotee, wewe mwenyewe you know my problem. Masimu zangu zimepotea ngapi Mwiti? Saa hii niko na masimu.
No, nisikize.
Akaunti zangu zenyewe Mwiti zenye nilikuwa nazo akaunti zangu hata sina.
Achana. So kwa hivyo hiyo 70,000 ulinunua simu.
Mimi 70,000 sikununua simu. Hiyo time nilikuwa
Sasa nakuuliza, ndio maana nakuuliza ulichangiwa 70,000 ya kazi gani? Ufungulie Pesh biashara.
70,000 ilikuwa ya kufungulia.
Si unisikize, ubaya yako unaongeanga pere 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 pere.
Kawira, hebu sikiza kidogo.
Pere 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 nya, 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 nya. Unaongea ongea nini sasa kama nini? Nakuuliza ulichangiwa 70,000, ulichangiwa 70,000 uweze kufungulia huyu msichana kazi, aweze kukureducia pressure.
Thank you.
Yeah.
So wewe unasema ulienda kununua nayo chakula aje? Ulienda kununua nayo chakula aje?
Actually, haikuwa ya kazi. Hana, hiyo pesa ilikuwa aende shule, right? Haikuwa ya kazi, ilikuwa aende shule.
But at the end of the day hauna do.
Yeah, nilitumia. Actually mimi hiyo time sikukuwa na shinda. Shinda ilinipata tu Mwiti.
So sasa Kawira, nikuulize, utakuwa unalia hivi every month?
Nilipata tu shinda. Okay, for me Mwiti sahii nilikuwa nataka kuhama. Nikakuja nikaeleza shida yangu. Mtu mi Mwiti siwezi, sitaenda kuuza kuma ndio pressure za kule. Sitaenda kuombaomba huku pesa ndio pressure za
Sasa kwani unatutishia ama kwani sisi ndio tulikwambia uchukue Precious?
Mwiti nakuambia Mwiti, sasa nisipojieleza nifukuze pressure za kuna mtoto apatikane huko nje.
Sasa no, ni kama unatutishia ati ni tutamfukuza.
Watu watasema mimi ndo mbaya. Watu si watasema mimi ndo mbaya.
No, but nikuulize,
Nikifukuza saa hii, nyinyi wenyewe Mwiti na kina Malisafi ndio mtaanzia kunicharaza.
but why did he use the money? Mbona ulitumia pesa zenye amechangishiwa aende shule?
Mwiti tulikuwa na shinda, Precious mwenyewe anajua tulikuwa na shinda hiyo time. Tulikuwa na shida ya kulipa rent, shida ya kukula. Mtoto
Shida ukiendesha, shida na ulikuwa unarukaruka Mombasa ukiendesha ile skuta.
Mwiti hiyo time nilikuwa hata na stress.
Unasema wewe inaendesha skuta.
Nimekwambia Mwiti, hiyo time nilipelekwa Mombasa na kampuni ya Moyo rafiki ya Hana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sana by the way. Kamesh mwache aende home. Hataki kwenda home, nataka nifanye nini? Hataki kwenda home, mnataka nifanye nini? Nimbebe nimpeleke na mtoto wake home mama? I just want a solution for her. Mnataka nifanye nini? Ama nikifukuzwa na landlord, mnataka kusemanga Kawira alikuwa mbaya, alikuwa mbaya, si ndio? Nikifukuzwa na landlord, mnataka mimi kuwa mnasema Kawira alikuwa mbaya, Kawira alikuwa mbaya, si ndio? Sasa mimi siwezi kaa nyumba ya 20K, nimeshindwa. Sasa nimeshindwa kukaa. What should I do? What should I do guys? Mi akili yangu saa hii imechoka. I'm just tired for real. Mimi my solution ni aende home akakae kwa my mom, which is tushaienda home kwetu, anajua kwetu vile ni Mamangu hata anampenda. Lakini yeye amesema hataki kwenda home. Mnataka nifanye nini guys? Mnataka nifanye nini? Stars, hebu nitie Ana hapa. Ana ni anajuana na ana nini mom Precious. Hebu nitie Ana. Ana ni anajua kumsolve. Juu mimi sahi guys, I'm just tired. For real, I'm tired. Nipe namba yake. Ufanyie nini? Unacheka nini? Unacheka nini? Ama ni ujinga tu?
Sasa ndio wanionyesha.
Hauku unajua unaonyeshana. Sasa ikikuonyeshana ndo unacheka. Siwezi kaa na yeye nani chonda. Siwezi kaa na yeye. Una smile bona. Una smile juu umekataa kwenda home. Ama juu niko live hujui live, hujui naingianga live ama hujui unadhani ni watu naongea na wao kwa call ama mimi niko live. Me guys, for real, I'm just tulia kwanza guys. Nani chonda, si mambo ya kutulia. Chonda, si mambo na kutulia. Mimi nimemwambia aende home anakataa. Walai, I'm serious. Na unamwambia Precious mwenyewe hata home hakuna kitu anafanya hapa kwangu. Hakuna kitu ya maana anafanya kwangu by the way. Kazi ni kupika. Kwani mimi siwezi jipikia? Mimi nikienda job, kwani siwezi jipikia? Mimi naweza jipikia. Mimi naweza jipikia mimi mwenyewe. So ukiamuuliza mbona hutaki eti oh kazi za nyumbani naweza fanya huku? Kwani kazi ni gani? Maybe guys, niko very serious imagine. Mi sahii niliwaambia last month I need to, nafaa kuhama. Niliwaambia nataka kuhama. And ni mimi mwenyewe niliwaambia nataka kuhama. Nataka kuhama. Na nikasema mi, guys, mtu mnadhani kila kitu ni end month. Si hata jana kulikuwa end month. Mtu mnafikiria hivyo. Mimi niliwaambia nataka kuhama hii mwezi. And I told her Precious nataka kuhama. Na mimi nyumba yenye nahama labda ni kadogo kuliko yenye naishi. Labda hata ni bed sitter na hatuwezi toshea mimi na wewe na mtoto. Yeah, mi hata kumchukua tena nilimchukua si eti nilikuwa nasema nitamsaidia hadi ile time atakuwa no. Nilikuwa tu namsaidia akiwa na mimba. Roy kaniambia msaidie msaidie mtoto akue. Mtoto sasa ashakuwa. What do you want me to do? Nimwambie atoke aende. Saizi nani yule Muredhi bradangu na Jeremy nimewapatiana. Precious ni yeye sahii amebaki kwangu. Niliwapatiana waende kwa watu wa familia yetu wakaishi huko. Niliwapatiana saizi hata hawakangi huko by the way. I think I'm sipoka guys. Niliwapatiana kutoka wafunge shule. Hamjai kuona kina Jeremy huku kwangu. Niliwapatiana. Precious ni amebaki na nikamwambia Precious ni wewe umebaki. Nimemwambia juzi. Aliniambia, nimemwambia juzi na hata sasa hii nimekuja nikamuuliza Precious na shule. Nikamuuliza Precious nataka nini? Akaniambia kazi. Utaenda kutafuta kazi wapi? Hauna ID ya Kenya, utaenda wapi? Unaenda wapi kutafuta job? Like for real. Anaenda wapi? Hata ukimtafutia job utamtafutia job gani? Ana ID. What do you want me to do? Mtasemanga tu Kawira ni mbaya mbaya, si ndio? Mtaishi kusema 70K yake tulitumia. Nililipa nyumba na nikawanunulia, nililipa nyumba na nikawanunulia chakula. Mlikuwa mnataka nyumba ifungwe last month. Na last month but one. I paid them for the house. I paid the house na nikanunua chakula. Mtoto wake anataka kwenda hospitali. Mtoto wake anataka kuvaa pampers. Mtoto wake anavaa ai. Guys, at my age I've tried my best. Let me tell you guys, at my age I've tried my best. 70K kwani ni nini ukiwa na watoto? 70K kwani ni nini? Hata ilikuwa 70K, ilikuwa 60 something. Kwani ni nini ukiwa na watoto? Nyumba mimi nalipanga 20K. I pay my house for 20,000. Nalipa nyumba yangu 20K. Ukilipa 20K mbili, hiyo ni 40K. Na saa hiyo hawajakula, hawajakunywa, mtoto hajanunuliwa pampers, mtoto ni mgonjwa labda, amepelekwa hospitali. Guys, mnataka aje? I've tried my best at my age. Let me tell you guys. Kama kuna mtu ametry at my age ni mimi. Mi niliachana na vitu zangu nisaidie watu, lakini sahii nimechoka guys. I'm tired. Na mwenye unaambia pesa ni yake, ni mimi nilimuitishia, si alitisha. And I have the authority ya kumsaidia. Let me tell you guys, Mkimwona hayuko hapa kwangu, mjue mimi nisha give up. Me, I need to go. I need to look for my life. Mkimwona hayuko kwangu, either alirudi kwa mahali ataenda, me I don't know guys. Saa hii mimi nimeshindwa. Hata mimi mwenyewe maisha yangu imenishinda saa hii. Maisha yangu, acha niwaambie guys. My closest friends, they know what I'm going through by the way. Acha niwaambie, my close friends, they know what. Mi sahii hata niko na madeni nimekopa za watu. Na Kanyari. Kwani Kanyari ni bwanangu? He's just afraid. Sisi kuwa kila time namwambia hata nasikia aibu. Sometimes hata nasikia aibu. Kina Hana mwenyewe sijui nimemwambia nikopeshe nini, sijui ni hata nasikia aibu sometimes kupigia Mwiti nimwambie nikopeshe. Hatuna hii, hatuna hii. Harudi kwa Uganda. Atarudi aje na anasemanga ajui kwa. What do you want to do? Precious. Precious. Unajua kama kuna kitu mimi nachukia Precious ni kukuita unanyamaza. That is one thing I hate. Nikiitana unanyamaza. That is one thing I hate. Mimi nachukia kuita mtu alafu anyamaze. Mi kama kuna kitu nachukia ni niite mtu anyamaze. Kwanza hiyo tabia by the way Precious unakuanga nayo sana. Precious, ulisema unataka utatafuta job. Ushapata kazi? Eh? Ushapata job?
Siwezi pata kazi kama already sina fanya. Mimi nilikuwa nimesema nitapata kazi kama
Wewe mwenyewe si uliniambia juzi utatafuta kazi. Sasa hii kazi iko wapi? Sasa hii ni mimi nataka kwenda. Mimi nataka kuondolewa nyumba ya wenyewe. Utaenda wapi?
mimi nilikuwa naenda kunilipia nyumba ya 3K.
Sasa mimi nikulipia nyumba aje? Mimi mwenyewe unaona nikiwa na pesa? Guys, mimi mwenyewe naelewa my situation. Mambo guys, si mambo hata na mchango or whatever guys. This, I'm very serious by the way. Mulichanga pesa, we na nani? Mwenye alichanga ni Papi, Kanyari na kina Hana. Hao ndo walinitumianga pesa hiyo time nilikuwa nataka rent. Mashinda zikatokea, mimi nikatuma ya pesa nikalipa nyumba, nikalipa other things I had to pay guys. Siwezi watoto hawezi lala njaa, mtoto hawezi gonjeka. Mtoto hawezi gonjeka alafu nimwache. Mnataka nifanye nini? Mimi nilimwambia juzi na hata jana nimemwambia na saa hii nimetoka. Baby guys, saa hii hata mnaniona hapa sijapumzika. Mimi saa hii nimetoka kutafuta 100, nimetoka kuwaso saa hii. Vile tuliachana mchana mimi nilitoka nikaenda. Saa hii nimekuja tena. I will talk to someone. Utaongea na aje kama hataki kwenda kwetu? Unadhani ni huko kwako ataenda? Hataki kwenda. Hataki kwenda kwetu. Nimemwambia aende kwa mamangu. Mamangu anamjua, mamangu si mbaya. Enda kwa mamangu. Mamangu atakusaidia ni 1 2 3. Achana na chenye unafanya. Concentrate na chenye nakuuliza. Chenye unafanya achana nayo Precious. Achana na chenye unafanya. Jibu maswali yangu. Nimekwambia uende home unakataa. What do you want me to do? Ama uko na place ingine, labda uko na ka boyfriend. Ama umepata mtu. Mnataka nifanye nini? Guys, what do you want me to do? Mnataka nifanye nini? Guys, hata before mambo na namba at before. Let's look for a solution. Msikuje kusema eti Kawira ni mbaya. Msikuje kusema eti Kawira ni mbaya. Guys, me I've tried, I wanted to be with her, lakini I can't guys. Sahi guys, I can't. My situation right now is very bad. Mi sitakopa pesa ya watu. Sahi niko na deni sijui ya nani ya nani ya nani. Sitakaa na madeni guys. Si mambo ya let's look for a solution. Tell me guys, Kawira yenyewe umejaribu. Let's do this. Mambo ya namba sahi achana nayo guys. Mambo ya lete namba ya pressure achana nayo sahi. Let's look for a solution first. Haufanyi poa. So unataka nifanye nini?
Landlord akuje afunge nyumba hapa. Ndio hiyo ndio solution. Akifunga nyumba, mimi sasa I can't, siwezi manage nyumba ya 20,000. Sasa mimi mwenyewe niko na stress zangu. I have a lot of stress. Niko stressed. Mimi mwenyewe sasa niliuza viti. I sold even my seat. Time yenye mtoto alikuwa msick. Mtoto alikuwa mgonjwa, sikuwa na do. Nikauza viti zangu. Nilikuwa na mashinda zingine za nyumba. Mi sahi guys, acha niwaambie. Ile stress niko nayo sahi, you cannot understand me. You cannot understand me guys. Mi singetaka siku moja ifike like nimeshindwa na yeye, no. Singetaka. I would wish to help her, but guys, sahi my situation I can't. Sitaomba pesa ya wenyewe kuomba kuomba ndio asaidiwe ai. Kwani mi sina maisha? Kwani sijipendi? Kwani mi mwenyewe sijipendi? Kwani sijipendi mimi? So Precious akaange tu kwa nyumba, kazi ni kuwatch movie, kupika chakula, chakula which is sometimes hata iko. Fridge yangu sahi iko empty. My fridge is empty. You can't come. No, I can't mama. Mi mwenyewe fridge yangu inakwanga imejaa by the way. Mi sikuangi na shinda. Time yenye nilikuwa naishi peke yangu. Mimi nikiwa peke yangu sikukosangi pesa. Sikosangi pesa. And you know that. Kuglow nilikuwa na glow. Sasa nimeparara na kawa kama wazimu. Jeremy na brother yangu More wako huko, wako home. Kwa my aunt. Watasomea huko my aunt aliwachukua wasaidie. Nimeachwa na Precious. By the way guys, the reason why hata mnakaa sometimes kuniuliza Kawira ako wapi, Jeremy ako wapi, More. More is my brother. Walienda kwa my aunt kukaa huko. Precious ameachwa peke yake. Ameachwa peke yake. Na nilimwambia Precious, hao wengine wameenda, ni sawa, washaenda. So tumebaki na wewe for the time being. What should we do? Namuuliza, akasema anaenda kutafuta kazi, hataki kwenda home. Nimemuuliza siku kama tatu, akinyamaza, hataki. Ni jana juzi tu ndo amenijibu hataki kwenda home. Mnataka mimi nifanye nini? What do you want me to do guys? Nijiue ndio watu wakule? Nikufe ndio watu wakule? Hi guys, this is not fair. You have to understand me guys. Mnataka nimtupe nje na mtoto mi nikishatoka juu mi natoka anytime kwa hii nyumba. Mi naweza toka anytime kwa hii nyumba. Mnataka nimulete? I feel you mama. I know guys, you, the ones who understand me. Labda niamue kutoka kesho. Sasa hata viti zangu sina kwa nyumba. Nilipeananga, niliuza juu nilikuwa na shinda. Sasa nakaa chini kwa baridi. Next labda ni fridge nitauza nikikuwa na shinda. Nataka kujifigure out. I want to figure out myself. I want to figure out myself. Nataka kujiita mkutano. Hanita, mnataka nifanye nini? Mi nimejaribu. I've tried guys. Msikuje kupatana naye labda somewhere. Steward mambo. Msikuje kupatana naye mseme Kawira eti alifukuza Precious na mtoto. Juu hivyo ndo mtaanzia kunicharaza hapa TikTok. Mumukose kwangu 1 week, 1 2 weeks, mseme Kawira alifukuza Precious na mtoto. Guys, mimi siwezi mfukuza, lakini saa hii mimi niliambia landlord mimi nitatoka. Hata saa hii nishaongea na mtu wa kunibebea vitu. Sijui mahali hata vitu zangu zinaenda. I don't care mahali zitaenda. Mnataka nifanye nini mimi? What do you want me to do guys? Mnataka nifanye nini? Nimwambie kesho Precious mimi natoka, unaenda wapi? Akuwe stranded. Kesi zianzie kuletwa TikTok. Kawira ulifukuza Precious. Kawira ulifanya nini? Mimi siwezi fukuza Precious. Nimeishi naye kutoka akiwa na mimba. Lakini sasa imefika maisha imenikazia. Imefika mahali nimesikia mimi maisha ni ngumu. Mimi mwenyewe sasa I want to collect myself. Nimekuwa na mashinda sasa niko na madeni za watu. Simu yangu yenyewe ni ya mkopo sasa hii. Simu yangu yenyewe yenye mimi guys, kama kuna kitu singetaka ifike.
Ni eti mimi Kawira nalipa simu ya mkopo. Mimi guys, nimetumika vibaya sana. Nimetumika vibaya na watu. But it's nishajikubali, yeah. Nishajikubali. Mi hata sitaki, mi I know how to collect myself. Mi nitaingia life, niuze nguo zangu na maisha ianzie tena. Mi guys, nishatumika. Najua nishatumika. It's a time for me. Niingie live, nifanye vitu zangu. Brother walikuwa huku wanasomea huku, but I have to head it. Bro, nimeshindwa. Enda nyumbani mkasomea huko. Na wakaenda kusomea home. After wamefunga shule juzi washaenda. Singekaa mahali siku moja ni imagine nyumba yangu inaweza kuwa empty. Eti juu kuna mahali nimefika nimeshindiwa. Acha niwaambie guys, me I've tried my best. I've tried my best. Siku moja mkipatana na Precious labda ako huko kwa street, msiseme mimi siku try. I tried my best. Hi Kawira, tried my best. Mie hata niko tu sawa. Mimi niko na platform, I know as a naweza jicollect. Mimi I know nikisimama tu saa hii, I know nikikuwa strong. The way I was back, I will come. Just few days to go, nijirudie. Nipate pesa ninunue viti. Najua I can. Nianzie to be Kawira. Na najua with the few days mi niko tu sawa. Mi hata sina shida. Me, yeah, I know I broke. Me, I have people I can go to ishi na wao for the time being. Lakini Precious ataenda wapi? Mi na siwezi kosa mahali kwa kwenda mimi Kawira. Siwezi kosa mahali kwa kwenda. Mimi saa hii hata nikipigia mtu, niekee vitu zangu, niekee kitanda, niekee fridge, sitakosa. Na ni survive. Na ni survive. Kama kuna kitu mimi nimetumika, nimetumika vibaya sana. And machozi yangu hata si ya mambo eti ni kubroke ama kuchangiwa, no, no, no. Machozi yangu yenye nimetoa, najua nimetumika vibaya. But it's okay, we learn from mistake. Have wasted my time. Sasa ningekuwa mbali sana. But it's okay. It's okay. I have to move on. Nime move on. Nisha move on. But what to do? Sahi I need to go. Nafaa kutoka hapa anytime. I want to get out of a 20,000 house. Nafaa kutoka kwa hii nyumba ya 20,000. Niende nijikubali maisha yangu. But nitafanya nini? Precious anaenda wapi? Mtaanzia kusema Kawira ni mbaya, mkose Precious siku mbili tatu. That's why nimekuja hapa niji explain. Mtaanzia kusema Kawira ni mbaya, akusaidia Precious. But me I've tried. I've tried my best. Akona mtoto, haezi enda kufanya kazi za nyumba na mtoto wake, atakubaliwa wapi kufanya kazi ya nyumba na mtoto? Nimemwambia Precious, saa hii niko chini. Mimi saa hii hata acha niwaambie guys, hata kukula yenyewe ni Mungu kwa hii nyumba. Mnaweza ona watu wana joke, naenda event. Mimi guys, kuna mtu atauliza Kawira unasongwa. Mimi nasongwa for free. Na kwa hizi kucha for free. Na market. Mimi naeko for free. Mimi si eti nalipa. Kama ni kulipa sasa ningekuwa nimeparara. Singekuwa na hiyo 2200 ya kusonga hizi nywele ama 1000 ya kuweka kucha. Singekuwa na pesa. Mimi most of the things nafanyiwa for free. Makeup yenyewe Kate ananifanyia for free na market. Yes. Mlimsaidia hiyo time lakini nilipata na shida. Na nimewambia sasa hivi mwenyewe niko na simu ya nalipa pole pole. I'm paying the whole of me Kawira. I'm paying on my phone. Nalipa simu yangu lipa pole pole. Juu mashida zimenipata. Na siwezi jiua juu ya watu, nitajua juu ya Precious. Na sina mtoto. Brother nilimwambia waende home, washaenda. Washaenda home. Brother yangu muonangi huku siku hizi, by the way, waliendanga home. The house is so empty. Nyumba ni empty. Haina watu, haina nguo za watu. Mnataka nifanye nini?
Anzie kusema Kawira, we ni mbaya, ulifukuza Precious, lakini mi si mbaya. The situation I am ndo imekuwa hivyo. So mimi guys, anytime from now mkimwona Precious hayuko, msimwanzie kuniuliza sijui oh Kawira Precious ameenda. Nani Eric? Sasa mimi niko chini bro. Sasa what do you want me to do? Nijiue ama nianzie kuuza kuma? Nianzie kuuza kuma ndio nilipie Precious bill ama nilipe nyumba Precious aishi? Ai? Kwani mimi nimemzaa? Ai, hapana. Hata mama yake alimtupa, so mimi siwezi guys. Hata brother yangu nimemfukuza. Mimi mwenyewe nimetry. Mimi I don't care where I'm going. Nataka niuze kuma nimulishe. Niuze kuma nimulishe. Ai, hapana. Kwani mimi niliandikiwa? Mimi niliandikiwa. Mimi sikuandikiwa lazima like nisaidie mtu the whole life. Nimemsaidia mali inafaa. Nimemsaidia kadhaa, nikamshikilia. Yeah. Nimemsaidia amezaa. Mtoto amekuwa. Akiona maisha imekuwa ngumu, anaweza enda kwa street aanzie kuuza kitu yenye atauza. Guys, sasa maisha yangu ni ngumu for real. Siwezi uza mwili yangu eti juu ama nianzie kufanya vitu zingine juu nilishe watu. Me I'm tired. Wacha Kawira si poa. Guy, you can't understand me by the way. Si kujilani, mi si tidajilani. Me I'm tired. I just want to start my life. Precious aende zake, brother si walikuwa wanasoma shule. Sasa hizi nimewaambia waende home. Precious, of course najua kwetu labda ataona amefinyika juu kwetu tuko na watu wengi kwetu nyumbani. Lakini sasa anataka nifanye nini? Lazima aende huko. Ukimfukuza aende ati sasa mnataka aende wapi? Mimi naweza enda nijifixed kwa mabeshte zangu. Me I can go I fixed my life kwa mabeshte. Mi najua siwezi kosa mtu naweza ongea naye anieke na yeye kama anakataa kwetu, hataki kuenda, anataka kuanzia maisha, hata nitamwanzishia maisha yake na nini? Eti nimwanzishie maisha. Nilishamueleza Precious, pesa nishatumia yako yenye ulichangiwa, uende nayo shule, lakini tutumia. Mpe pesa yake. Pesa gani tushatumia? Nililipa nyumba miezi 2, nikanunua food, mtoto akigonjeka, mtoto pampers, mtoto nini? Ai? What is 60, 65K? Hata ikuwe 100K na watu wanakula daily. Hey guys, no. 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 No guys, it does not go like that. Aiendangi hivyo guys. Aiendangi hivyo. Aiendangi hivyo.
Nimeambiwa tunalia.
Maana mimi nimechoka akili mama.
Umechoka na nini na una mimba?
Na maisha ya watu, kubeba mizigo ya watu.
Eh?
Kubeba mzigo ya watu.
Naye amekubebesha mzigo tena.
Okay, in short Hana, wewe mwenyewe unaelewa situation yangu sahi. Mi like sahi Hana nafaa kuhama kwa hii nyumba. Precious ako na mtoto. Nimemwambia aende home akakataa. Mnataka nifanye nini?
Hujaihama.
Atatoka.
Hujaihama.
Mimi nilikuwa nataka kuhama hii mwezi. Any day from now. Lakini nikaambia Precious kama brothers wangu Ana washaenda home kwetu. Lakini Precious ninamwambia Precious enda home kwetu uvumilie for the time being. Hataki kwenda. Ananiambia ni nini pesa zake. Na pesa yake Hana najua mimi mwenyewe Hana sasa nalipa simu yangu yalipa pole pole. Lakini Precious anasema eti hataki kwenda home. Mbona hataki? Na sasa anataka aje? Nitamtupa nje. Juu Hana mimi sina otherwise. Nikitoka hapa mimi naweza lala kwa watu, nipeane vitu zangu, nianzishe maisha yangu like fresh. Lakini nimemsaidia amezaa, nimeshikilia yeye akiwa bado mtoto anafaa vile alikuwa mtoto noni, nimemshikilia. Mnataka nifanye nini? Kesho mkiona Precious labda ameenda huko show, ameenda huko kwa street, watu wataanzia kunicharaza, Kawira ulifukuza Precious. Mnataka nifanye nini? Nimemwambia, nimempea chance. Enda kwetu home, mama akushikilie miezi 2 3, nijirudishe kama vile nilikuwa before. Hataki. Mnataka nifanye nini?
Anataka aje?
Hataki, mimi sijui chenye anataka, amekataa kwenda home. Nimemwambia saizi more than 3 days. Precious, enda home kwetu. Hataki. Mnataka nifanye nini?
Na pesa yake iko?
Hana, mi sasa nilikuwa na mashinda, nililipa nyumba. Tungefungiwa nyumba Hana ukiwa na pesa? Huwezi. Mtoto wake anagonjeka, anaenda hospitali. Mtoto wake Pampers, kukula ni mimi.
So ile 70K ilichangwa imeisha yote.
Brother Hata ikukuwa 70, hata ingekuwa 70 guys. 70 hata useme 70K tunalipa nyumba. Wanakula. Mtoto wake anapelekwa clinic. Mtoto wake sometimes hata alikuwa mgonjwa juzi juzi. Mtoto wake Pampers, Precious kukula, kulipa nyumba. Mnataka nifanye nini?
Precious mwenyewe anataka aje?
Mi sijui. Unajua Precious hana vile anakuanga rude. Hata ukimuongelesha ananyamaza.
Hebu mulete hapa.
Precious, naitwa na Hana kuja. Ongea na Hana.
Baby girl,
Pamoja ama unajifanya. Unajua anapenda kujifanya fanya Hana. Precious ni kujifanya fanya mtoto hapa.
relax.
Ni kujifanya fanya mtoto mdogo.
Relax, niachie wewe.
Kuja hii side ndio uonekane. Hiyo side unafichwa. Ni kujifanya mtoto mdogo hapa uhurumiwe.
Tulia.
Kuja guys, si Kawira stop. Guys, mie sahi niko hapa guys, nyinyi hamwezi elewa.
Wewe Kawira, niletee Precious hapo kwa screen.
Sahi nalipa simu yangu. Hana, simu yangu sahi nalipa ni ya mkopo. Me, I was there for them. Hawajai kosa kitu. Lakini sahi like hata nimeishi ndio foreign.
Niletee huyo Precious hapo kwa screen. Si mpaka utulie Kawira. Precious,
Yes.
kuja kwa screen kidogo. Uko aje?
Oho.
Mi naitwa Hana. Unanijua? Nataka uniambie kenye unataka. Unataka aje? Hebu niambie vile unataka.
Unajua no,
Usiogope Kawira, niambie tu unataka aje?
najua alisema like amejua kununua hizo vitu, like anataka tuende sisi wote.
Ati amefanya?
Like ya pesa yake imeisha kwa tunanunua vitu mingi za mtoto. So akasema tuende. Akaniambia mi niende ushago. Mi nikamwambia siwezi kwenda ushago kwa ushago nikienda hakuna chenye naenda kufanya, na bado nikienda ushago saa hii bado yeye ndo atakuwa ananunua diaper, kila kitu cha mtoto ndo atakuwa ananunua. Kwa hiyo saidie kitu. Akamwambia instead of kwenda ushago nitafute kazi kama ni ya hoteli, mpeleka mtoto daycare, mlipa 100. Lakini kwa hizo zote ni vile sina wa kuishi, nikitafuta hiyo kazi ndio nilimwambia.
So unataka kuwekewa kazi ama unataka aje?
Aliniambia hana pesa niwekee kazi. Mimi nikamwambia si lazima uniwekee kazi, nimeona hakuna ndio nikamwambia naweza tafuta kazi ya mkono ya kwenda nikirudi kwa nyumba. Nikamwambia nikipata nyumba naweza kutafuta kazi.
Unataka kufanya kazi gani?
Mimi kwa sasa nataka nitafute kazi ya hoteli, nilikuwa naenda nafanya kazi hadi jioni na hiyo kwa na mtoto wangu.
Sasa tuseme ukifanya kazi ya hoteli utakuwa unakaa wapi na Kawira na hama?
Hiyo ndio sijui, lakini bado siwezi enda kwa sababu alinisaidia kwa sababu bado ndio atakuwa analipa na amesema hataki kitu yoyote yenye kunamsumbua.
Simu yako iko na M-Pesa? Guys, tumchangie ama? Guys, what do you think? Mimi sitaki kushout. Enigma, you're welcome. Guys, tumchangie, yes or no? Alafu sasa tukikupatia pesa, kuna mtu atakusaidia juu Kawira na hama na wewe unaenda zako. Na atakusaidia kucontrol hiyo pesa.
Mimi mwenyewe.
Utawezana? Kwa sure utaibiwa. So tukikuchangia maybe tuseme tukuchangie kama 50,000. Utafanya nini nazo?
Naweza fungua duka ndogo ama naweza fungua kibanda yenye nauza Matunda.
Utakuwa unaendea wapi stock?
For example, kama nitaishi hapa Roy, nitakuwa naenda kwa soko ya Roy.
So na mtoto utakuwa unaachia nani ukienda kwa soko?
Kuna deke hapa karibu.
Ama venye wanasema uende kwa kina Kawira but tukuchangie uuziange huko, unaonaje?
Like mimi nataka sasa niishi peke yangu bado, because kama Kawira mwenyewe amesema amechoka, sasa mimi bado nataka niishi peke yangu sasa. Nishughulikie mtoto wangu.
Guys, advice tufanye aje guys? Akuje kwako Hana. Guy. Sasa mi labda tu nimulishe, mi nitamsaidia na ni labda kukumulisha tu. Haikuja kwangu si ni food pekee nitampea. Mchange akae kwako. Akikaa kwangu si ni food pekee nitampatia guys. Na kibanda, guy, huku hawezi weka kibanda. Huku kibanda ataweka wapi? Waanze kupigana na wamama wengine hapo wa vibanda. Kibanda si ataanza kupigana na wamama wengine hapo. Guys, what's your advice? Aki mimi nitachukua advice zenyu. Hebu mtu ani advice. Tuchange akae kwako. Alafu anataka kujiendeleza kimaisha. Tu assume umemchangia, anakaa kwangu anakula anakunywa, sina shida. Anakaa kwangu anakula anakunywa. Atajiendeleza lini? Nunulie ring light aanze matches. Guy dan, atawezana na tap tap. Tap tap unajua tena ni ngumu, si ya kila mtu. Kama si tunakaanga hapa dan sometimes tunakosa hadi money gun. Saa kuna siku ya kupata, kuna siku ya kukosa. Tukutumie do. Alafu mkinitumia do, what do you want me to do with the money? What do you want me guys to do with the money? Umhamishe. Aha. By the way, I can actually do that. By the way, naweza mtafutia nini? Naweza mtafutia poa sana babes.
Sana. Ya, huyu Kawira naye ako na mambo, mimi sitakudanganya. Kawira the other month alikuja akalia, tukachangishia huyu msichana 70,000. Si tulichangishia msichana 70,000 afanye nini? Afungue biashara.
Yeah.
Kawira tukampata ako Coast, akaanza kututukana akituambia ati kwani kuna mimi nililazimisha mchange, nililazimisha mchange. Sasa alikuwa anatuambia hivyo akiwa Mombasa. Mwenye alienda Mombasa akisema ati kwani nililazimisha mchange, mimi msiniletee, akaanza kusema hivyo.
Kusema hivyo juu mimi nilipelekwa Mombasa na kampuni ya kina Moyo yule wa kina Kamoto. Kina Moyo hata sasa hivi ana unaweza call Moyo, najua ni best yako.
Ya
Mpigie sasa hivi muulize kama si wao walinipeleka for free Mombasa. Pigia Moyo, ana ni best yako.
hapa lakini sisi ulichangishiwa 70,000 huyu msichana aende shule afunguliwe kazi.
Mwiti, sahii Mwiti vile unaongea sahii mwenyewe natumia simu ya mkopo. Simu yangu yenye nilikuwa nayo ikapotea, sahii natumia simu ya mkopo. Nimekuwa na shinda Mwiti. Pesa yenye ilichangwa nililipa nayo hizo miezi pesa. Juu nyumba haiwezi fungwa, watoto wanataka kukula.
Kwani nikuulize, ulikuwa unachangiwa pesa ya huyo msichana ama ulikuwa unachangiwa pesa yako?
Precious mwenyewe ako na Mwiti, mwenyewe ako na mtoto. Mtoto mara anaenda hospitali, mtoto mara anavaa pampers. Mtoto ako na shida mingi Mwiti, huwezi elewa.
Na mimi nakuuliza, si huyo msichana alikuwa amechangiwa pesa afungue biashara ndo aweze ku ease pressure.
Hiyo pesa ilipita kwangu. Mwiti, sikuweza kufungua biashara juu the reason being nilikuwa na shinda hiyo time, na nikalipa nyumba na nikanunua chakula.
Sasa Kawira, huwezi sema, huwezi kuwa unalia kila siku. Sasa ulipewa pesa ufungue biashara, ndio biashara ikusaidie.
Mimi hata sikulia Mwiti, saa hii wewe mwenyewe unajua kutoka simu zangu zipotee, wewe mwenyewe you know my problem. Masimu zangu zimepotea ngapi Mwiti? Saa hii niko na masimu.
No, nisikize.
Akaunti zangu zenyewe Mwiti zenye nilikuwa nazo akaunti zangu hata sina.
Achana. So kwa hivyo hiyo 70,000 ulinunua simu.
Mimi 70,000 sikununua simu. Hiyo time nilikuanga
Sasa nakuuliza, ndio maana nakuuliza, ulichangiwa 70,000 ya kazi gani? Ufungulie Pesh biashara.
70,000 ilikuwa ya kufungulia
Si unisikize, ubaya yako unaongeanga pere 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 pere.
Kawira, hebu sikiza kidogo.
Pere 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 nge, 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 unaongea ongea nini sasa kama nini? Nakuuliza, ulichangiwa 70,000 Ulichangiwa 70,000 uweze kufungulia huyu msichana kazi, aweze kukureducia pressure.
Thank you.
Yeah.
So wewe unasema ulienda kununua nayo chakula aje? Ulienda kununua nayo chakula aje?
Actually, haikuwa ya kazi. Hana, hiyo pesa ilikuwa aende shule, right? Haikuwa ya kazi, ilikuwa aende shule.
But at the end of the day hauna do.
Yeah, nilitumia. Actually mimi hiyo time sikukuwa na shinda. Shinda ilinipata tu Mwiti.
So sasa Kawira, nikuulize, utakuwa unalia hivi every month?
Nilipata tu shinda. Okay, for me Mwiti sahi nilikuwa nataka kuhama. Nikakuja nikaeleza shida yangu. Mi Mwiti siwezi, sitaenda kuuza kuma ndio pressure za kule. Sitaenda kuombaomba huku pesa ndio pressure za
Sasa kwani unatutishia ama kwani sisi ndio tulikwambia uchukue Precious?
Mwiti nakuambia Mwiti, sasa nisipojieleza nifukuze pressure za kuna mtoto apatikane huko nje.
Sasa no, ni kama unatutishia ati ni tutamfukuza.
Watu watasema mimi ndo mbaya. Watu si watasema mimi ndo mbaya.
No, but nikuulize,
Nikifukuza saa hii, nyinyi wenyewe Mwiti na kina Malisafi ndio mtaanzia kunicharaza.
but why did he use the money? Mbona ulitumia pesa zenye amechangishiwa aende shule?
Mwiti tulikuwa na shinda, Precious mwenyewe anajua tulikuwa na shinda hiyo time. Tulikuwa na shida ya kulipa rent, shida ya kukula. Mtoto
Shida ukiendesha, shida na ulikuwa unarukaruka Mombasa ukiendesha ile skuta.
tu Mwiti hiyo time nilikuwa hata na stress.
Unasema wewe inaendesha skuta.
Nimekwambia Mwiti, hiyo time nilipelekwa Mombasa na kampuni ya Moyo rafiki ya Hana. Hana anaweza kusikia.
Yeah, na si ulikuwa unaendesha skuta ukisema ati naanguka na skuta. Ati yaki huyu beach boy ni mcute.
But hiyo pesa nilikuwa nimelipiwa kila kitu.
Unakumbuka ukisema beach boy alikuwanga mcute? So ulikuwa unasema beach boy ni mcute Mombasa after umechangishiwa 70K.
Nililipiwa kila kitu Mwiti, nilikuwa nimelipiwa kila kitu na kina Moyo, kampuni ya kina Moyo walilipia kila kitu, wakaniambia Kawira, kuja ukapunguze stress. Hiyo time nilikuwa na mambo mingi sana, ma stress mingi sana. Hiyo time ndo nilikuwa sijui na drama za wapi za wapi. Hiyo time I had stress, na hiyo time sikuwa hata na shida mingi sana.
Kawira, huwezi kuwa unaishi hivi. Honestly.
Okay, Mwiti, that's why I want to collect my life. Brother sahi washaenda home. Nishawapatiana waende home. Juu maisha imenishinda. Sahi nilikuwa na hama. Precious anaenda wapi? Nimemwambia Precious enda home, amekataa. What do you want me to do, Mwiti?
Sasa utafanyaje?
See, that's why I come here nijieleze.
Si utajipanga. Wewe ndio uliamua kufungua nini children's home?
Sasa nijipange aje? Yeah, nishafungua Mwiti, nishamsaidia. Nimemsaidia mimi na imenitosha. Mimi nimesikia imenitosha.
No, but wewe it was your choice, personal choice kufungua children's home.
Actually, yeah, it was my choice.
Sasa wewe si wewe ndio utajua vile utafanya.
Yangu. Mwiti, everything happens for a reason.
Ulikuwa unajua source of funding penye utatoa.
Mwiti, everything happens for a reason. Kama singemchukua sasa angekuwa alizalia mtoto huko kwa nje. Na nilisaidia.
No, but Kawira, for me Kawira, you are using this as an excuse wewe kujikimu kimaisha.
Okay. Mwiti, nishapatwa na shida. Unataka mimi?
No, si, mi sisemi that I'm not saying this out of jealousy ati ndo asichangishiwe.
I know. Na najua utakuwa jealous of me.
But you are using that nini, una use hiyo kitu, you are using Precious and these kids as an excuse.
I know why people are jealous of me. Okay, what do you want to me? Mimi nishapatwa na shida, nifanye nini? Precious pekee ni amebaki sahi kwa nyumba yangu, Precious. Wengine nishawapeana kwa aunti yangu, wataenda kusomea huko. Precious atafanya nini? Precious amekataa kwenda kwetu, unataka nifanye nini? Nimtupe? Juu sahi niko na shida.
No, si, no, but unatumia hiyo kama victim, kujivictimize.
Si victim. Unajua Mwiti, hata sitaki pesa.
Wewe mwenyewe ndo ulichagua, wewe sikiza.
Mimi sikiza, Mwiti, na hata nimeambia watu wangu.
Wewe mwenyewe ndo ulichagua kufungua, sikiza Kawira, ulichagua kuwaleta kwako.
Yeah, nishafungua Mwiti na nimepatwa na shida. Unataka nifanye nini? Nishafungua na nimepatwa na shida. Na pia wewe mwenyewe unaweza patwa na shida.
Okay, yeah, kila mtu anaweza patwa na shida, sikatai, but Kawira, unajua si kila huwezi kuwa unakuja kila siku.
Yes. But kila siku na sasa wiki nimesema I want a permanent solution.
Kama uliamua kwa
Kama Hana ataamua amsaidie aende amtafutie mahali afungue kabiashara, ni hivyo tutokane. Mimi nibaki peke yangu.
unaona Kawira, huwezi kuwa unachangiwa 70,000.
Nikikuja kama niko na shida nitaambia watu wanisaidie kimimi. Saa hii
Kawira, huwezi changiwa 70,000 upeleke msichana shule aweze kupata nini apate, alafu unakula, alafu unasema tena unarudi unakuja kutushautia.
mimi sikukula Precious kuja hapa.
You cannot be doing that.
Mwiti sikiza, mimi siwezi kula pesa.
Then unasema ati nilipata shinda, nilipata shinda, nilipata shinda.
Mwiti sikiza. Nimekaa Precious saa hii almost one year.
Unachangiwa 70,000.
Mwiti, nimekaa na Precious saa hii. Precious kuja hapa. Kuna pesa mimi, hebu ambia Mwiti chenye kimekuwa kikihappen. Unajua Mwiti hata kukula huku ni shinda. Na unasema nilikula pesa. So nikikuja kujieleza, nikikuja kujieleza.
Hapana, no, sijasema no na, okay, hata kama but ulichangiwa Kawira, kama unatumiwa do uninia watoi TikTok.
Okay, Mwiti, nilitumiwa na tukatumia. Zilikuwa za aende afungue, aende shule. Nilitumia juu nilikuwa na shida. Tungefungiwa hiyo No comment section.
No, siku siko ubaya.
Wachaneni naye, wacha niulize maswali yako free.
No, si no, Kawira, useme ni achane na mimi. Acha kufanya nikae mimi ndo mbaya.
No, nimekueleza.
Kawira, mimi I'm just asking the right questions.
Umeniuliza ni mbona nilitumia, nikakwambia Mwiti nilikuwa na shida hiyo time na tukalipa nayo nyumba. Mtoto anataka kwenda hospitali, mtoto anataka pampers, Precious mwenyewe wanataka kukula, nyumba tutafungiwa na nikiwa na sisi fungiwa na nilikiwa na pesa. Hata sasa hivi ningekuwa na pesa singehama hii nyumba, na ni juu niko na shida, that's why nataka kuhama.
Sasa mimi ana mimi sijui, the decision is yours, but sasa Kawira uwezi kwa no
Kai Mwiti.
Shida Mwiti, mimi hata
kila mwezi huwezi
Tunafaa
mkiamua saa hii Mwiti, mimi saa hii
kuwa unafanya hivi.
Mwiti, si tunafaa tu come up na solution.
nataka tu like Princess aende.
Juu sasa hii tukichangia Kawira tena apate shida, si atatumia hiyo do.
Akishaenda mimi niko sawa. Mimi am okay. Mimi sitaki, saidieni tu Princess aende.
Anatumia tena hiyo do na itakuwa the same same situation.
Kujia do.
Mimi sitaki hata kutumiwa pesa yote. Mkiamua msaidie, mtumie Anama Mwiti, awakuje wamchukue tuende afunguliwe kitu ajisaidie. Juu mimi guys, sitaki kuona pia mimi akiteseka. Siwezi furahia mtoto mwenye nimeshikilia kutoka akiwa kwa tumbo aende kuishi kwa baridi huko nje sai. Sai kwanza kunanyesha. Siwezi furahia. Na juu nimefika mahali nikashindwa.
Hatutaki aende, hatutaki aende, lakini pia wewe msaidie.
Hataki aende Kawira, tutakusaidia lakini Mwiti
Fanya nini? Mimi sitaki aishi nishindwe tena. Mimi sitaki.
Lakini pia wewe ukisaidiwa asaidike na wewe mtu.
Kawira tutakusaidia, lakini imagine the moment ulichanga hiyo do, ungetake umpeleke shule na umfanyie kazi, ungetumia hiyo do.
Mimi sitaki aishi. Hana. Lakini Hana nilikuwa na shida hiyo time, that's why I used the money.
Amini hata Princess angekuwa anafanya kazi yake.
Nilikuwa na shinda. Hatuwezi fungiwa nyumba, hawezi kosa food juu na niko na pesa. Sasa masomo ataenda kusoma na
Mwiti ama kuchangia yako kasichana.
Sasa unaona tukichangiwa kwa kasichana, ukipia Kawira, Kawira anakula. Anasema nalipa rent, ninaenda nini?
mimi sitaki kutumiwa do yoyote. Of course
Kawira tena na ukikula pesa yake aki.
mimi of course tutalipa nyumba lakini sitaki.
Imagine kila wakati ana msichana anachangiwa, Kawira ndio huyo ameenda kakula.
Juu imagine saa hii tuamue tumsaidie tena Kawira, ukuje tena ukule pesa yake.
Apate ati simu ipotee.
Na mimi hivyo ndivyo sitaki. Na mimi sitaki hivyo, hata mimi sitaki hivyo.
Atanunua simu tena.
Juu sahii niko na shida, of course mkinitumia mimi hata nitaenda nilipe simu, nitaenda nilipe nyumba, sitaki hivyo. I don't want that. I want yeye aende, nijua ashasaidia.
Na wewe Kawira, nikuulize, ukichukua watoto ulikuwa na plan gani?
Mwiti, shinda ukitoka.
Like ulikuwa na plan ya like utatoa wapi source of income?
Mimi sijai kosa Mwiti, and you know me. Mi actually nimekuwa nikivaa mawig na glow, sijai kosa. Ni saa hii shinda zimenipata.
Unajua Mwiti Kawira mwenyewe anafaa kuwa children's home.
Ati children.
Children's home hazinaje?
Kawira mwenyewe anaweka children's home na anafaa kuwa children's home.
Sasa unashangaa unaona sasa hawezi.
Acha nikwambie, I've tried my best. I've tried my best. Kuja hii side anakuona. Jiongee. Kama ni kutoka kesho hana kuchukue, ujue unaenda wapi usaidike. Juu mimi I'm tired and you know that. Wewe mwenyewe unajua hivyo.
Wacha mimi
Lakini Kawira, you know what? Hauna ile mother love. You don't know how to handle kids. Do you know that?
Ona yake nimetry, I'm trying. Anasa hii unajua niko na madeni ngapi? Unajua niko na madeni ngapi?
alafu unatutishia, sisi tulikwambia mchukue.
Alafu wataka tuchange ndio ukule pesa yake Kawira.
Hana, mimi sitaki kuchangiwa, mimi sitaki pesa.
No, anatutishia, anatushautia ati naweza ujue penye utajipanga.
Hata shilingi sitaki kuje kwangu Hana. Hata shilingi.
Unatutishia leo wewe tulikwambia mchukue.
Mbona watutishia Kawira?
Tulikwambia mchukue ati jipange.
Hana, mimi sitaki hata shilingi, sitaki hata shilingi.
Ati after kesho jipange. Kwani sisi tulikwambia uende watoto?
Mwiti ama nikupee yeye. Mwiti ama yeye nikupee huyu Precious wetu tuone utamlea.
No, mimi naweza kaa na yeye, mlete one nikakaa na yeye. Kwanza napenda watoto sana.
Pia mimi naweza kaa na yeye.
Mlete, naweza kaa na yeye.
Mwiti tuko na gari, walai mkujie Mwiti.
Mlete, naweza kaa na yeye kwa sababu mimi sio nimeona, mimi naona kama uko na akili mbaya wewe, hufai kukaa na watoto hata.
Mwiti simkujie saa hii. Najua unaongea sana, si umkujie saa hii ukae na hata
Ya, mimi no, kesho namkujaje saa na kuna usiku.
saa hii, saa hii si kesho.
Mlete kwa sababu mimi naona kama uko na akili mbaya, huna akili timamu wewe.
Na Mwiti akili yangu ni mbaya.
You don't, hauko fit ku stay na watu.
Juu saa hii saa hii niko na stress mingi Mwiti. Me my life is so hard right now.
Na ukiwa na stress yako unashinda kumwambia ati ama utoke uende.
Niko na stress mingi saa hii.
Kwani alikuwa anakuambia ukienda kumchukua na alikuwa anakuambia uende kumchukua?
Na wewe ndio ulitumia pesa yake.
Sio ndio tulimwambia.
Nilimchukua juu hiyo time nilikuwa na time nilikuwa na pesa za kumchangia.
Ukichangiwa 70K yako unapata emergency.
Nilikuwa na time ya kumchangia hiyo time.
Sasa saa hii juu ya Mwiti ukiamua kumchangia, tunaanza zero, hakuna anything.
Saa hii sina.
Anapata emergency, anaenda Mombasa kuendesha skuta.
Nataka nifanye nini? Mwiti, si umesema unamchukua hama hana, si umchukue, mimi sina shinda imagine. Mnaweza mchukua msaidie pia nyinyi. Ale mtoto.
Mwiti ama tushikane mimi na wewe tuchangie au kasiana na tukasaidie kununua vitu na tukaekee kazi.
Hivyo ndivyo nitafurahia maisha.
Sasa wewe it is your call. Mimi tu nilikuwa nimekuja kuambia Kawira juu last time tulimchangia 70,000.
Alilialia tukamchangia 70,000. Ghafla bin vu kesho yake Kawira Kokosta anaendesha skuta zile za maji kwa maji, akituambia akiambia beach boys venye ni wa cute.
Hata mimi nimekwambia nililipiwa vacation. Mimi nikilipiwa vacation. Nikilipiwa vacation nisiende na niko na stress.
Alafu tunamuuliza hii ni pesa, sikiza, tunamuuliza hii ni pesa 70K unakula, anaanza kututukana, anaanza kututusi.
Hata nililipiwa. Mimi mwenyewe hata nililipia, mimi sijai Mwiti usikuwe hivyo.
Sasa mimi sijui. No, for real Kawira ulianza kututusi. Unakumbuka nikikuuliza ni 70,000 natumia.
Mimi sijai kutukana wewe, sijai
Ukaniambia ni kwa nini ukaniuliza kwa nini tulikulazimisha uchange. Sivyo ndo uliniuliza.
Mwiti wewe, Mwiti usikuwe hivyo. By the way, sijai kuambia.
Ukiambia ule beach boy ni mcute. Nikakuuliza hii ni 70K unaambia beach boy ni mcute.
Mambo ya upishi boy achana na sasa, let's look for a solution sasa asaidiwe juu mimi anytime hata kesho naweza amua kwenda. Sasa mimi mwenyewe Mwiti hata nyumba yangu haina viti niliuza juu ya mashinda. Alafu utakuja hapa. Mwiti zile shida niko nayo
Na pesa ya viti iko wapi?
si niliuza ni mashinda.
Ukapeleka wapi pesa?
Ana, nimekuwa na madeni hata sasa niko na madeni za watu, hata labda ni fridge nitapeana.
Madeni za nini Kawira? Kwani unakopa pesa za nini?
Mwiti, ana huwezi elewa, you can't understand.
Lakini Kawira ni Kawira. Unajua sisi hatukuambia ufungue children's home na uwezani. It was your choice.
Okay, Mwiti, so juu nilifungua nataka okay.
No, it's like ni kama unatutishia. Unatutishia ndawatupa, ndawapeleka nje.
Mwiti nakwambia, Mwiti unajua ueleweke. Okay, Mwiti.
It is your problems. Ukitaka kuamwacha aende, shauri zako.
So Mwiti utafurahia ukiona Precious akiwa huko nje na mtoto.
No, but ni kama unatutishia. Unajua vile unatuongelesha ukitushautia.
Si mimi Mwiti, unajua wewe Mwiti sijakutishia Mwiti.
Ni kama unatutishia maisha, unatuambia ni kama yeah.
Sikiza, mimi sijakutishia. Nimekwambia okay, saa hii niko na shida. Precious aende nje. Mimi nimekuja hapa kuomba usaidizi na mtu akiwa na shida ni mzuri kujieleza. Mimi nimejieleza. Hana
Na mbona hujampelekea dadi amsaidie?
Yeah, na anasaidianga wengine.
nitamsaidia aje?
Good question.
Mimi mwenyewe shida zangu mbona asaidii hizo shida zangu niko na
Sio dadi Kanyari sana anasaidianga watu 20,000, 30,000.
Kanyari anasaidianga watu.
Kwa nini usipeleke Kanyari huyu?
Kwa nini usimpelekee Kanyari?
kupeleka mizigo tayari nimechoka, sitaki kumpelekea mzigo.
Lakini habari zenu Mwiti.
Sasa hii niko na mashida mingi sana.
Yes.
Tu Kawira tulichangia akaenda kuonyesha Katakundu Mombasa.
Malisafi, anga you are right Malisafi. Unajua Malisafi alichamba Kawira nikatetea Kawira. Malisafi was right.
Ya, si mimi tulichangia huo mtu
Sasa hii mimi niko na
Ulichamba
akaenda
mashida.
Kawira, Malisafi anga you are right sasa.
kuonyesha Katakundu Mombasa.
You are very right by the way hiyo siku.
That's why nimeuliza Mwiti.
Malisafi.
Sasa nimekuja hapa nikajieleza.
Mwiti, let me tell you. Wacha nikwambie Mwiti.
Sasa hii niko na shida. Mnataka Precious mkimuona nje.
Hata hii mambo ya Kanyari ilitoa 300. Maana ana let me tell you today.
Nyinyi wenyewe ndio mtakuja kunicharaza Precious ako hivi, nimemtupa nje.
Kawira, sikiza kidogo.
Nyinyi wenyewe ndio mtakuja kunicharaza hapa.
Ana, wacha nikuambie guys. Mwiti hawataka kuambia kitu.
Achaneni, weka issue zangu chini.
Amejua nataka kusema ukweli ndio maana
Una anapenda kuongea kama generator. Nyamaza usikize. Go! Pere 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 pere.
wacha niwaambie
Learn to listen.
Ongea.
Mwiti.
Walk.
Hizi vitu tunafanyaga it will till kuna wakati itakuja to under. So umejua huyu mwanamke alienda madhabahu akisema Kanyari alimtoa na 300,000.
Unaona saa hii mnaleta issue na issue
Sunyamaze waongee.
Kawira,
Nyamaza mtu amalize
issue iko hapa ni ya
sikiza kwanza Kawira.
kuongea. Jesus Christ.
Precious. Achana na maisha zenye zimepita.
Wait.
Saa hii tumeongea
Kawira, wacha
Nyamaza mwingine amalize
about Precious.
I start Kawira.
kuongea mmoja mmoja.
Mwiti, hizi vitu tunafanyaga watu nafikiraga ni fun and will still come to under.
Yes. Yeah.
Huyu Kawira alienda madhabahu ya Kanyari mbele ya picha ya Yesu akisema uongo, usuda ya uongo ati alitolewa na 300,000 when alitolewa bure. Mwiti can say it with evidence, huyu msichana alitoka bure.
Wewe ulitoroka police station saa 4.
Alitoka na free bond.
Utajua hadi nilitoka bure.
Free bond.
Ulitoroka police station saa 4 ndio haukukuwa.
Kawira, remember I was there.
Sasa unaona issue zenye mnaleta.
How dare you go to madhabahu Kawira?
Sijui ulitoka. Sasa hii hatuko mambo ya kutoka kwa polisi.
Mmoja mimi niliangalia hiyo video, niliangalia hiyo video mpaka nikashangaa why people lying kwa madhabahu ya Mungu.
Sasa hii tuko issue ya Kawira ako na issue. Sasa hii hatuko mambo ya madhabahu, sasa hii tuko issue Kawira ametoka, Precious asaidiwe.
Kawira, sikiza kidogo Kawira, sikiza kwanza.
Ya pili, ulichangiwa ukorera kuonyesha Katakundu Mombasa. Mbona huku arrange maisha yako?
Unaona sasa nyinyi vile.
Yes. Yes, Malisafi.
Hana, uko na simu nyingine, hebu pigia moyo wako.
Mimi nauliza hiyo swali, mimi nauliza hiyo swali mara 20.
Uko na namba ya moyo mpigie. Unaona sasa vile mna judge, you love judging people.
Kawira alichangiwa 70,000 kesho yake
Kawira, more than that, Prince Mwiti, more than that.
Hana, pigia moyo saa hii.
alichangiwa more than 70,000.
Hana, fanya hivi. Pigia moyo uulize kama ikiwa alimpeleka Mombasa.
Sikiza, 70,000 ilikuwa, sikiza ana 70,000.
Kawira, hebu sikiza kidogo.
Sikiza, 70,000 ilikuwa ya kupeleka peke yake nini? Ilikuwa ya kupeleka huyo msichana shule. But alichangiwa more than 70,000.
Hata haikufika 70, haikufika 70.
It was more than.
Mwiti, mi ask Kabila juzi nikauliza Kawira pesa ulichangia ulienda nao ni alisema walilipa rent wakakula. Si hiyo record iko pale?
Tulilipa rent juu nilikuwa na shinda.
Kawira Kawira, wacha nikwambie. Kawira will not hutakaa hapa koja hapa kila siku utakusaidia usaidizi.
Sivyo? Mali safi, mali safi.
Watu wanachoka na wewe Kawira.
Mali safi. Mimi hata sitaki, mimi niko na shinda. Mimi hata niko na shinda na sitaki kusaidiwa. Mimi mwenye nimeuliza, nimesema nikajieleza, Precious ako na mtoto. Nimeshindwa guys. What do you want me to do? Nimeshindwa sasa niko na mashinda.
Wale watoto ulikuwa nao wameenda wapi wote?
Simu yangu yenyewe sasa ni ya mkopo.
Wale uliwachangia walienda wapi?
Simu yangu yoyote sasa ni ya mkopo. Sina anything sasa niko broke na kila mtu hapa mali tuko ashaikuwa broke in one time. Ushaikuwa na pesa ukajipata uko na hauna pesa. Sasa Precious ataenda wapi?
Kawira, unajua Kawira utuelewi, tunakuambia you cannot be doing this kila wakati. Kwa sababu tutakuchangia saa hii, tutakuchangia.
Yeah, Mwiti na that's why nimesema Precious aondoke.
Si unyamaze kwanza tuongee,
At least nikuwe peke yangu.
Kawira
tujisikize. Learn to
At least Precious
usikize.
listen.
akiondoka mimi nitakuwa sawa.
Unatema mate, po nyamaza. Jesus Christ.
Kawira, nikuulize.
Kwani unaeleza wa huyu? Huyu piri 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 piri.
That's why nimesema Mwiti Precious akiniondokea
Kawira nyamaza,
Nyamaza kwanza,
mimi nitakuwa
Kawira.
usikize watu vile wanakuambia.
sawa. Mimi I
Kawira,
Learn to listen.
can stand on my own. Mimi sawa.
Vile wanakuambia, learn to listen.
Mimi I can stand on my own.
wakati ulianza
Mimi sasa
Tusikize kwanza usikie.
Kawira usikize.
I
haki huu mwanamke. Hey!
Hey, sikiza Malisafi anakuambia huwezi kuwa unakuja kila mwezi kuomba msaada.
I know, I know.
Watu watakuchoka na wewe, like you need a plan.
And that's why nimesema the plan is Precious atafute solution.
Mwiti ama murudiane umsaidie.
Atoke.
No, mimi sijakosana na Kawira.
Hiyo itakuwa solution kwa
Kawira tu ni kisirani. Mimi ananipigianga simu na avoid na Benta.
Mwiti hajai date Kawira.
Mimi Kawira hata ni msichana ningekuwa nilioa kitambo, lakini Kawira unaona kama sasa asikizi maneno, asikii, hataki kuambiwa.
Mtu you don't understand. Mimi nimesema hivi
Tukienda kwa klabu alewe, anaanza kutoa manguo kwa nini, hata huwezi enda naye mahali, anaanza kutoa manguo, anaanza kunikiss kwa masweta.
Mwiti, usianzie kuongea ujinga hapa by the way. Usianzie kuongea ujinga.
No, no, for real, ni venye yani anaka yani hajachanu, yani unajua si niseme kuchanuka, anakaa tu wazimu.
Nishaenda na wewe kulewa nikatoa nguo.
Mimi Kawira, acha nikwambie niseme hivyo.
Mwiti,
Yeah.
ana Kawira alianza children peke yake.
Eh?
Mmoja Kawira before umchangie, Kawira have to sit down, aangalie vile anataka aje, umsaidie permanent,
Mali safi. Bro, mali safi.
Tulikuwa tunasema kama tunachanga tuchange kwa namba ya Precious.
umsaidie kitu once, msaidie once and for all.
Wachange kwa namba ya Hana Precious ashughulikiwe, mimi sitaki ifike kwangu.
No, but this is what they already sit down to say.
Isifike kwangu.
Waweza panga hii kitu together.
Ukichangia
Anabenta.
Tutapanga imagine.
Precious ata
Mimi nimesema hata
Eh?
wewe ukijua venye anatusingi Precious.
msipelekewe kitu yoyote.
Anacharazanga Precious, anaambianga Precious, anatishianga Precious. Ukichanga kwa Precious Kawira atachukua hiyo do.
Mimi sijai mcharaza, sijai mtishia, nimtishie mbona?
Kawira tukichanga kwa namba ya Precious utachukua.
Mimi Hana ikuje kwangu ama kwa namba ya Precious mimi sitaki.
Na mimi nakwambia atachukua.
Na kesho Hana, kesho watu wa Precious aonekane vile anatoka, atoke ajulikane ni wapi ameenda, mimi nikuwe tu free. Mimi naweza enda kuishi kwa Mwiti ama kwa mtu mwingine. Mimi sina shida.
Kawira, wakati ulianza hii children home, kuna watu walikuwa na support this thing. Where is Kanyari?
Kanyari hajai support, Kanyari si hakuwa ananisupport. Mwenye alikuwa ananisupport ni watu kina Papi, walikuwa
So,
Okay, what was your plan?
wananitumianga unga.
Kawira, ukifungua children's home.
My plan, Mwiti, mimi singe imagine kama naweza fika saa hii Mwiti hata nikuwe na simu ya mkopo.
Yeah, what was your plan?
Mashida zimenipata, mashida zimenipata.
because ulisimama madhabahu kusema uongo.
Okay, mbona ulichukua hao watoto ukijua una plan Kawira? Kama unajua una source of income.
Ulisimama kwa madhabahu kusema uongo.
Nilikuwa mimi na plan yangu Mwiti, plan ikakataa. Juu nilikuwa na plan, nilikuwa nauza nguo, nguo zinakataa. Na hizo nguo ndo tulikuwa tunakula.
Aya, ule Mwiti alienda Mombasa.
Sasa uchukua watoto wote ukule na manguo, honestly Kawira, zile manguo makoti ulikuwa unauza.
Mwiti, nguo ziko na do, zilikuwa na do hiyo time, si kama saa hii.
Lakini Kawira, mimi nadhani uko mwenda wazimu. Mimi naona Kawira yuko sawa guys.
Mwiti, hata nikwambie hiyo time mimi nilikuwa napata vizuri pesa.
I think
Nilikuwa napata pesa vizuri.
No, mimi sioni Kawira akiwa sawa. I think tumpelekeni Mathare kwanza.
Mwiti, Mwiti, Kawira angekuwa mtu Mwiti, Kawira, Mwiti, Kawira angekuwa mtu mzuri ataka kusaidia huu msichana.
Because like unachukuaje watoto na unajua una plan vizuri, una source of income.
Kawira alichangiwa pesa of late, hata alichangiwa more than 100.
Lakini sasa mali safi kulikuwa na shida.
Na Kawira nyamaza, Kawira nyamaza tu, tunakusaidia tu obvious. So this woman aliplan, angekuwa mtu mzuri. Wacha nikwambie, hakuna venye utaplan kuchangiwa leo na kesho uko Mombasa uko vacation. People will see like you are not serious.
Basi sasa nilipiwe vacation Mombasa nisiende.
Na Malisa, to make matters worse, ananiuliza, nikamuuliza, nilimuuliza, hii ni pesa unaenda nayo Mombasa ya 70.
Ukilipiwa kitu juu umechangiwa utaenda hiyo kitu. Basi mimi sikwenda Mombasa na hiyo pesa.
Ananiuliza ati nilikulazimisha uchange.
Mimi si mjinga. Hana, hata Joy, sikiza Mwiti.
Aliniambia ati nilikulazimisha unitumie.
Hana, unaona Joy?
Imagine una aliniuliza.
Joy ni alilipa ndege yangu ya kwenda Mombasa kama sijui. Joy yule mwenye ulituona na yeye. Comment section wanaweza sema Joy yule demu alikuwa anaitwa Joy. Nilikuwa tu live wakalipa ndege. Mimi sikuwa najua hata. Wakaniambia Kawira unakaa depressed.
Kawira, Kawira, it's not a matter of ndege sijui ni Kawira, when you go to vacation, Kawira, hata ukienda vacation hata kama nini, my Kawira, you'll use
Nilikuwa depression. Walinilipia kila kitu, mimi sikuenda na ile kitu.
Hata kama ulilipiwa, imagine Kawira tumekuchangia ukisema uko na mashida,
money. Kawira, 100,000 is a small money.
Me I know.
alafu tunakuona uko Mombasa kesho yake.
Mimi najua mlichanga na mlichanga kwa nia ya
Mwiti, moja huyu
Hiyo pesa
kusaidia.
mwanamke
yenye ulikuwa unalipiwa ungesema akupe ulewa nayo watoto.
But Mwiti sikuwa najua wakilipa, sikuwa najua walini surprise.
Uko unajua aje ulikuwa ulisurpriseiwa aje wewe kwenda na wewe?
Unajua Mwiti, hiyo time vile nilikuwa na depression.
Ulisurprise aje ilikuwa kama birthday yako. Una
Hiyo time I
Mwiti,
anatubeba
was
wacha
ufala huyu.
depressed.
nikwambie Kawira kitu moja.
Nilikuwa na depression mbaya sana.
Anatubeba ufala.
Kawira moja kuna Mwiti, umeona ile
Yeah.
Hiyo time nilikuwa na depression mbaya sana.
wakati kina Kiyoyo alienda kulala Mwiti, unakumbuka wakati akina Kiyoyo alienda kulala njaa kwa hoteli Dubai?
Yeah, wewe yeah.
So hiyo wakati kuna mama ingine pia beste yangu alitokea alisema mimi nataka kunipeleka vacation. Mimi nikamwambia huyu mama kuna project nafanya sijamaliza, unitumie hiyo do itamaliza hii project.
Yeah.
Na alinitumia.
Yeah.
Kawira, mtu akikupeleka uende, umeona?
Si ni hivyo.
And that's why nimesema mimi msingekataa.
Kawira, use your common sense to fix your life.
Okay, the mistake I did, unajua we learn from the mistake. The mistake I did ni kuitikia kwenda mkaona kama pesa ilitumika kwa njia mbaya.
Na utalearn mpaka lini Kawira? When
Kawira
Which is
are you stop learning?
unatumia Precious.
pesa haikutumika kwa njia mbaya.
Kawira anatumia Precious mali safi.
Pesa yetu tulilipa nayo nyumba na tukanunua chakula. Hiyo ndo ilitumika.
Then explain.
Kawira anatumia Precious vibaya.
Hata huyu anabenta tangu aingie TikTok hajai
Mimi sahi
Hausaidii Precious.
kanyaga Mombasa.
You are not helping Precious in any way, Kawira.
kama mtaki mseme anatumika, mimi situmii Precious na Mwiti sikiza.
Kawira, you are selfish. It is only for you. Wallahi bilai.
Sikiza Mwiti. Hiyo sikiza Mwiti, sijaitumia Precious. Precious kama ningemtumia singemchukua akiwa na mimba na nimsaidia akiwa and hiyo
Saidia
Na mbona kina,
Precious hakuwa
Precious, saidia Precious
wacha nikwambie
anajulikana.
ajisaidie.
Precious hakuwa anajulikana
Ungekuwa mzuri,
Kawira,
kutoka.
ungesaidia Precious ahamie kwake by saa hii.
Hiyo ndo akisaidiwa hiyo, that is my happiness. Aende aishi kwake.
Ungekuwa umeshamsaidia akwenda kwake akae kwake. Aweze kama nikumfungulia
we leta Precious, Precious ako wapi?
Hiyo ndo nataka.
kibanda ya mboga.
Leta huu Precious.
Unaitwa. Hiyo ndo
Leta
Hata kama
nataka aende kwake.
Precious.
nikumfungulia kibanda ya mboga.
Kwa hapo.
Msikuje mseme eti next time nikuje niseme Precious ako na hii shinda.
Leta Precious Kawira, leta Precious.
Sitaki hiyo shinda tena kusema Precious, Precious, Precious.
Leta huu Precious. Ulete Precious.
Unaitwa. Tusimame.
Sasa Precious, unataka kwenda kwako? Unataka kuishi kwa nyumba ya pesa ngapi? Eh?
Mi yoyote nitapata hadi kuwe 3,000 nitalisha.
Na for example watu wakakusaidia utalipa nyumba aje? Because watu wanaweza kusaidia alafu kulipa itakuwa ngumu. So hebu sema permanent solution vile utaka kusaidiza, cause huyu ataongea mpaka kesho na utasaidiwa at the end.
Nataka nipate kazi.
Utaka kupate kazi ya so ungeanza kazi tu ukiwa hapo Mwiti, ama nitaongea mbaya
Kawira mtaki.
Oh, mali Kawira anasema anamfukuza.
eh?
Si kumfukuza mtu, mimi nahama, mimi nataka kuhama.
Kawira nakufukuza.
Anatutishia ati anafukuza Precious.
Aya Kawira.
Mimi nimesema nataka kuhama na nilikuwa nimesema kutoka last month nataka kuhama.
Aya, okay guys. Mwiti, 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 tumalize hii story. Huu msana ako hapa. Wacha tutende mwema tuende zako. Huu msana amesema izateka hata bedsitter ya 3000.
Sasa mchukue, chukua msichana hannahbenta, chukua huyu msichana kana benta, hata kwa na kana mtoi wako, mchukue.
Unele?
Okay, nini ukijilipua?
Ah, hiyo anabenta atakubali.
No, on God, mali safi, ongoja, ongoja. Hannahbenta mchukue, chukua udemu unaweza msaidia. Achana Kawira.
Sasa kumchukua hata sina shida. Kwangu unajua akae tu like akae tu hivyo.
No, like sitakuwa nakusaidia na chores.
Niko na mwingine, sasa nitamfukuza.
Oh.
Mwiti, Mwiti, Mwiti,
Nitamanage kulipa watu wawili. Mimi kwangu akikuja ujue hata kuwa na kazi kwa sababu already niko na msichana.
Mwiti, Mwiti, Mwiti. Usije ikasemekana kesho.
Mwiti, my idea was kuna si unaona Witeithie.
Yeah. Yeah.
Witeithie soko inakuanga imebamba vizuri, imeshika vizuri.
True.
Na anaweza pata nyumba ya 2K to 3000.
Yeah.
Yeah.
So akipata nyumba ya 3K per month tunaweza mlipia 1 year, which is 36,000 itakuwa 36,000 tukimlipia 1 year.
Yes. Uh-huh. Yeah.
Alafu tumwekee kibanda ya over 20,000 stock. That is 56,000 pesa yenye TikTok hawezi kosa kuchanga.
Yes. Yeah. Yeah.
Mkimlipia rent ya 1 year na mumpe kibanda iko na kila kitu na mumpe pocket money ya 10K na asionekane na Kawira, mumwache sasa, hiyo itakuwa ni maisha yake.
Mwiti. Ana, mimi ndio nilikuwa naona Mwiti.
That is a good idea.
Mwiti, Mwiti tumsaidie because kesho watu tutachambwa, sijui hatukusaidia. Wacha tumsaidie
Unasema tumsaidie hivyo.
Tumsaidie kama ni 56K.
hata kama Kawira atakula Tumsaidie,
Yeah, no,
Pana,
tumeelewa?
Anabenta, no, usitumie Kawira pesa, usitumie Kawira
usipatie Kawira mali safi. Ah ah.
Sitaki.
pesa.
Mimi kama ni
Yeah.
Anabenta.
Kawira, mimi nafunga live.
Jaribu kunipea, mimi sitaki hata mimi mwenyewe.
No, mambo ya Kawira achana nayo mali safi.
Kawira hapana.
Kawira achana na yeye.
Anabenta watu watume pesa kwa simu yako basi.
Kawira atasaidia huyu dem.
Si Precious ako na namba ya M-Pesa, mbona tutumie Kawira?
Kawira atapata emergency.
Haya.
We achana mali, acha tutumie Anabenta hiyo pesa. Tutumie Anabenta hiyo pesa.
Tumieni ana alafu ana Precious apea ana namba yake.
Na sasa ana amechoka sahii, atashughulika na mambo ya nyumba sahii kweli?
Sasa tutafanya aje mali safi?
Mtafikia nyumba.
Ama tukutumie we mali safi?
Nataka ana hapana, nataka anaenda azae huko.
Hapana. Nakwambia, kama tukutumie wewe.
Acha nikwambie mali safi, mimi ikifika ni kusaidia is just a day.
Eh.
Na niko tu hapa na make phone call.
Yeah, no, guys, Anabenta anaweza saidia.
Kila kitu, kitanda, ka mattress, nitapiga simu na zitapelekwa.
Haya.
Penye siwezi msaidia ni kutafuta stock.
So aya, tukusaa tutume pesa kwa nini Anabenta.
Si alisema anaweza tafuta stock. Hebu muite 'cause nimesikia sema kuna
Yeah. Hebu ita Precious, ita Precious.
Muite huyu msichana hapa.
Yeah, muulize mali safi.
eh?
Sasa nani unaita nani? Uko na namba ya M-Pesa?
Ako.
Okay, so nataka kukwambia kitu. Tunataka kukusaidia.
Mali safi, usitumie Precious do.
Na
Kawira atamnyang'anya.
ya
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.